Naam, kwingineko, idara ya watoto kaunti ya Kwale imesema kungali na idadi kubwa ya watoto wasiokwenda shuleni kaunti hiyo licha ya juhudi za serikali na mashirika ya kijamii kuweka mikakati ya kuimarisha elimu. Akizungumza katika shule ya msingi ya Jomo Kenyatta, afisa wa watoto eneo la Msambweni Johnstone Kivuli amesema kwamba takriban watoto 17,000 hawajakuwa wakienda shuleni tangu mwaka 2019. Shilingi bilioni 100 zilitengewa sekta ya elimu mwaka huu ni za kuhakikisha wazazi wanawapeleka watoto wao wote shuleni.
Ili kuona
Uliona wapi wasichana wakisoma? Wasichana walisoma lini?
Idara ya watoto kaunti ya Kwale inasema utafiti uliofanywa na shirika la UNICEF kaunti hii mwaka 2019 na kubaini kuwa watoto 17,000 hawaendi shuleni ulisababisha mikakati kabambe kuwekwa ili kuona watoto hao wanaendelea na masomo yao.
Kupitia kwa mikakati ambayo iliwekwa, watoto takriban 8,000 waliweza kurudi shuleni kuanzia mwaka wa 2019 hadi sasa hivi. Swali lililoko ni moja, ndiyo walirudi shuleni, lakini je, wanaendelea kukaa shuleni? Tunaona watoto hapo mtaani. Ni haki ya kila mtoto kupata elimu.
Sheria inamlinda mtoto, inamlinda na imebadilishwa ya kwamba mtoto ni wetu sisi wote, mtoto si wa mzazi mmoja. Kwa hivyo siku hizi sheria inaangalia mtoto kama jukumu letu sisi wote, mtoto yule.
Tuzidi kusupport the government na tujaribu kuhakikisha kuwa watoto ambao tunawatetea wamepata haki mwisho wa siku, kama ni kielimu, kiafya, kisaikolojia ama kwa ile namna yote ambayo hiyo shirika inatetea watoto. Tufanye kazi kwa ukweli na tuhakikishe kuwa mwisho wa siku mtoto amepata haki.
Uhalifu gani? Hamtaki mtoto wenu asome.
Dhulma kwa watoto, ndoa na mimba za utotoni zikizidi kukashifiwa ili kuondoa vikwazo vinavyosababisha watoto kusalia nyumbani.
Lakini pale ambapo imekuwa na mapungufu katika sekta ya elimu, kama county government ya Kwale imeweza kujitolea na kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule. Katika bajeti ya mwaka huu, serikali kuu tumetenga zaidi ya bilioni 100 ya kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kwa wote.
Despite the challenges that children in our country face, our primary goal and remains ensuring every children has access to safe, quality, gender-responsive and inclusive education. In Kenya, every child has the right to education regardless of their background, gender or circumstances.
People are get married, especially young girls, and it's because of their parents. They want their children, especially girls, to get early marriage, which is not allowed in Kenya. Is it true? Yes. Now, you as a girl, be ready to defend yourself and say no. Since I know my right, that cannot happen. And you can also report that matter.
Naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga akitaka wananchi kuendelea kupinga utumizi wa mogoka, akisema unalemaza juhudi za serikali kutafutia vijana nafasi za ajira.
Si kuna mradi hapo wa Shimoni, fishing port si inakuja? Si kuna mradi wa affordable housing si unakuja? Si tumetoa mbolea? Hasa kama vijana wetu jamani, tunawacha wanaathirika na mogoka, wanakula mogoka kupita kiasi, wanalala. Zile nafasi za ajira ambazo serikali kuu imetenga zitafanywa na kina nani?
Tuweze kuweka regulations. Lazima tujue huo mgukaa pia utauzwa wapi, si ni kweli? Na tutarudi kwa wananchi kuwauliza mnataka mgukaa uuzwe wapi? Hatutakubali mgukaa na miraa uuzwe katika maeneo ama majengo ya mashule.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.